Breakthrough, kuomba ama upenyezo kwa maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Genesis 22, 32 verse 22. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Matendo ya Mitume 12 12. Baba, ninapoleta neno lako Mungu, naomba utalifuatilia na kulitimiza katika jina la Yesu. Sema amen. Kuna kitu kinaitwa breakthrough. Breakthrough kwa Kiswahili ni upenyezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna kitu ninahitaji kwa maisha yangu na kwa maisha yako, ni wakati unapofanya maombi zako na unaona kumejibiwa kile ambacho ulikuwa unaomba. Upenyezo ni kusema ya kwamba katika kile ambacho ulikuwa unataka kuna ufanisi fulani umepata pale mbele. Bwana asifiwe sana. Kuna ufanisi fulani umepata pale mbele. Bwana asifiwe sana. Tunapoongea kuhusu breakthrough, Genesis 32, Genesis 32, I mean 32 verse 22. Breakthrough ni kusema ya kwamba kuna kitu ambacho umefanya na ukapata ushindi. Kuna kitu kinaitwa financial breakthrough. Kuna kitu kinaitwa ya kwamba marriage breakthrough. Kuna education breakthrough. Area yote ambayo unataka ufanikiwe, ni unaposema breakthrough ni kusema ya kwamba umepata ushindi fulani mahali pale. Na ni lazima mahali tunaelekea pia Mungu atusaidie kupata breakthrough katika vitu ambavyo tunafanya. Bwana asifiwe sana. Kama kuna ombi ninaomba na ninaomba Mungu atusaidie ni tupate upenyezo katika mambo ya kifamilia. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema hivi katika Mwanzo 32 mstari wa 22 ya kwamba akaondoka usiku ule akawatoa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11 akavuka kivuko cha Yaboki. Bwana Yesu asifiwe sana. Songa. Akawatoa, akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipona ya kuwa hamshindi, alimguza panapo uvugu na paja lake ukateguka uvugu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kumepambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umewashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia mwenzako umeshindana na watu na umeshindana na Mungu nawe umewashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo akamuuliza, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Bwana asifiwe sana. Yakobo ni mtu mzuri ambaye tunaweza jifundisha aliyepata breakthrough. Bwana asifiwe sana. Yakobo kabla hajabadilishiwa jina kuitwa Israeli, maandiko inasema alikuwa na maudhaifu zake kadhaa. Jambo la kwanza nataka kusema hivi, alikuwa ni mtu ambaye alibishana na wanadamu, na namba 2 pia alibishana na Mungu. Ndio Yakobo afike mahali amefika apate upenyezo wake. Namba 1, kuna mazingara ambaye alikuwa ndani. Jambo la kwanza nataka kusema hivi, ni mtu ambaye tunajua alidanganya baba yake kwa sababu ya baraka zake. Okay, ni makusudi ya Mungu ilikuwa hivyo. Namba 2, akakorofishana na ndugu yake Esau. Sasa ametoroka miaka mingi zimeenda na imefika wakati amerudi nyumbani kwao, Mungu amemzungumzia. Alipokuwa akirudi nyumbani kwao, namba 1, alikumbuka ya kwamba kwa familia yao hakuwa ametengeneza vizuri. Akiachana na Esau, Esau alikuwa amezungumza kumuua. Akitoka pale pia, naweza sema pia pengine huenda baba yake alikuwa amekwazika kwa sababu alihadaa ndugu yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Lakini ilipofika mahali pale, Mungu akasababisha shida kwa sababu kuna vitu Mungu alitaka. Alipokuwa kwa shemeji yake ama mahali alikuwa kwa Laban, pia kukawa na vita upande huo. Sasa nyuma hawezi rudi na mbele pia ameharibu. Maandiko inasema alipofika mahali kulikuwa na mtu anaitwa Yaboki, alisimama mahali hapo. Na aliposimama mahali pale akajua sasa hii ndio wakati wangu wa upenyezo. Mimi hata kama niko na ng'ombe, niko na mali, niko na familia, niko na ndoa, niko na vitu Mungu amenipatia, kurudi kwangu nyumbani pia nina maadui upande ile. Leo ninatangaza kwa madhabahu haya ya kwamba Bwana akupatie ushindi kwa familia. Nasema Bwana akupatie ushindi kinyume na maadui wako katika jina la Yesu. Alipofika pale, maandiko inasema separation ikakuja binafsi. Akiwa mahali pale ndiye alichukua ng'ombe wa kwanza akawapeana. Group ya pili akavukisha. Akabaki na familia yake. Na alipobaki na familia akavukisha wake wake na watoto wote, akabaki mahali pale. Kile kitu kimefanya tumekosa breakthrough ni kwa sababu watu wengi tuko katika comfortable zones. Tumekosa breakthrough kwa sababu watu wengi tumekatalia marafiki. Tumekosa comfort through ama breakthrough kwa sababu watu wengi bado hatujajua vita zingine hazitaki wake wetu karibu. Nimekuja kuambia kanisa, mimi ni mzee na niko na mke na niko na watoto. Lakini kuna levels zingine wakati ninapofanya vita zingine, kuna wakati huwa ninaweka familia kando kwanza.
Sio kuwatupa, ninawatupa, ninawaweka kando kwa sababu ya vita. Huyu mzee alipofika pale, number one, kulikuwa na separation ilitendeka immediately. Akajua ndio mimi nipigane, wacha nisongeshe vitu zangu zote niweke kando. Akaweka mke wake kando, akaweka watoto kando, akabaki yeye binafsi mahali pale, na akaambia Mungu, mimi sitoki mahali hapa. Na akapigana usiku, akasema Mungu, sasa mahali ninaenda kuna maadui na nyuma siwezi rudi Mungu, kuna vita ambavyo vimesimama mahali pale. Akaanza kuomba maombi ambaye aliomba sio haikuwa ya kawaida, ni mahali alijitenga akajitoa kwa watu akabaki peke yake. Kuna at times na time ni sasa ambapo kuna watu hatutawahitaji kwa maisha yetu. Kuna familia ambazo hatutawataka kwa familia yetu kwa sababu ya breakthrough yako. Kuna watu ambao utasema enough is enough, may the Lord separate me from them, mpaka upate ufanisi wako. Kile kitu kimezuilia kanisa isipate ufanisi leo, kuna watu wamejifunga kwa watu, kuna watu wamejishikanisha na marafiki, kuna watu wamejishikanisha na vitu ambavyo vinaweza washikanisha mahali pale. Lakini ilipofika mahali Yakobo akaona ya kwamba mahali pale ninarudi na mahali ninaenda ni kubaya. Number one, alitoa watu wote akabaki na wao peke yake. And that's why kwa mfungo huu kuna kitu kinaitwa separation. Mungu sometimes huwa anatoa watu. Ndio unaweza ona watu wanaongeleshwa, enda kwa mlima, enda siku 20, enda siku 40. Wengine wataongeleshwa toka kwa nyumba kuja kaa hapa kwa kanisa, ama enda mahali Mungu atataka uende. Ni separation kwa sababu kuna kitu Mungu anataka. Sasa ndio alipoanza kupigana usiku huo, akalilia Mungu number one. Akaambia Mungu, licha ninaitwa Yakobo, lakini kuna roho ya ujanja ndani yangu, kuna ukora humo ndani yangu. Licha ninaitwa Yakobo, Mungu, kuna mahali niliharibu. Licha ninaitwa Yakobo, kuna madhabahu ambayo inanitesa, kuna ufalme, kuna nguvu za giza ambazo zinanipiga. Licha ya kwamba ninaitwa Yakobo, Mungu umenipatia mali, ndio ninashukuru, niko nayo, niko na ng'ombe, niko na kondoo, niko na watoto, ndio Mungu ninashukuru. Lakini Mungu, kuna kitu ninahitaji. Huko mbele kuna watu wameniongojea mbele, kuna familia sikuiwacha vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Akang'ang'ana usiku mahali pale, wakabishana. Maandiko yanasema he wrestled, wakapigana hapo usiku, wakazungushana, akisema ya kwamba this is my breakthrough. Hii ndio wakati wangu Mungu, nataka mageuzi. Hii ndio nitabadilishiwa jina Bwana. Hii ndio wakati biashara itaamuka. Hii ndio wakati kanisa linaenda mbele. Hii ndio wakati wachawi na waganga watazama. Hii ndio wakati Baba nitapata favor. Hii ndio wakati Esau hata nipiga. Mimi ni ndugu yake, tulizaliwa kwa damu moja, tulizaliwa pamoja na yeye, ni ndugu yangu kwa damu. Hata kama nilibeba baraka, hii baraka ni kwa sababu ya familia yetu. Akalilia Bwana usiku, akaambia Baba, enough is enough. Huko nyuma nimeharibu na Labani, Labani ananifuata, nikirudi nyuma ataniua. Hapa mbele kuna familia imesimama. Akapigana usiku akililia Mungu. Maandiko inasema alikataa. Kwa njia nyingine alifanya maombi ya muda mrefu. Nimekuja kuongelesha kanisa. Neema moja hii madhabahu inabeba ni long prayers. Kuna mahali maombi ya dakika 10 haitakusaidia. Kuna mahali maombi ya dakika 30 haitakusaidia. Kuna mahali maombi ya lisali moja haitakusaidia. Maandiko inasema akakesha usiku, akapigana. Ninafungua anga ya long prayers mahali hapa. Ninaiashiria kwa anga yako. Ninatangaza hiyo neema ishuke mahali hapa. Ninaifungua kwa anga yako maombi ya kuzalisha na maombi ya mageuzi. Maombi ya mageuzi sio maombi ya dakika 10. Kuna watu ninaongelesha mahali hapa, mko na huduma, mko na vipawa. Ndio vipawa zenyu ziwe na impact. Ndio huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako iwe na impact. Haitaki maombi ya masaa lisali moja na dakika 10. Haitaki, inataka long prayers. Watu ambao wanaweza kuja usiku waseme nitakesha hapa mpaka asubuhi. Watu ambao wanaweza zalisha vipawa, tutakesha hapa mpaka asubuhi. Wale waliokuwa mahali hapa asubuhi wakiongea mambo ya ombezi na tabia za waombezi, waliambiwa kwamba number 1, watu ambao wanaweza kaa walie mpaka udhaifu itoke kwa anga ya mtu. Watu ambao wanaweza kesha wakae mahali pale. Leo aibu iko kwa nyumba ya Mungu. Tunafanya vitu ambavyo vimekuwa sarakasi. Tumefanya vitu ambavyo havina power. Tumefanya vitu ambavyo haviwezi saidia hata mtu. Sasa huyu akasimama akasema, Mungu, nilikuwa nikiomba maombi ya kawaida lakini nataka long prayers. Akaomba hapo mpaka akabishana na Mungu. Ni Mungu alimwambia sasa umepata upenyezo. Alipopata upenyezo number 1, akaangusha majitu ambazo zilikuwa zimemzunguka. Number 2, Mungu akambadilishia jina. Akamwambia na kuanzia sasa hautaitwa Yakobo tena, utaitwa Israeli. Kwa ibada ya leo natangaza mageuzi mahali hapa. Natangaza watu wabadilishiwe jina. Ninaona sasa unatolewa kwa jina ya mama mboga, unaitwa mama supermarket. Ninaona unatolewa kwa jina Makashata Prazata ya nyumba ya kukobesha manyumba, unaitwa landlord, landlady. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Ninaona wakitoka mahali pale wanasema sasa uko na shamba, jina jipya linaachiliwa. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea uponyezo kwa jina la Yesu. Pokea breakthrough yako kwa jina la Yesu.
Hatutaachilia familia. Ndio huyu mtu akasimama pale akasema, siachilii familia yangu, hata kama nilikosana na Laban, hata kama nilikosana na Esau, watu wetu ni watu wetu. Ile kitu imetuharibu siku ya leo ni roho ya ignorance. Mimi huwa sifurahii familia zikipigana, huwa sifurahii familia zikitengana. Hata leo ninaomba Mungu aachilie baraka kwa watu mahali hapa, uwe baraka mpaka kwa familia yako. Ninaomba hata Mungu akikuinua usitenge familia yako, usidharau ndugu yako na dada yako, usidharau watu wa karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja kuona watu wengine wakifanikiwa hawana mzigo na watu wao. Watu wengine wakipata vitu wanachukia vitu zao, wanachukia ndugu zao, dada zao. Nataka kumwambia hata kama hajaokoka, huyo mtu ni wa maana sana. Leo ningepata watu wawili watatu, mko na watu wameinuliwa kwa familia, waombee usiku na mchana. Waambie Mungu hawa ni jawabu ya familia yetu. Lakini kuna wengine hata watu wakiinuliwa kwa familia unasikia vibaya. Mimi nimekutana na watu wakiombea watu wakufe, wanasema watawanyike, wanarudisha watu na ni watu kwa familia yenu. Leo nimekataa kama nabii mahali hapa. Familia yenu itafanikiwa na wewe utafanikiwa na wewe ni kuhani wa familia yenu. Yeyote ameomba familia yenu itawanyike, nimekataa hiyo maneno by force by fire. Nimeparalyze hiyo maneno. Natangaza familia yenu ikae kwa pamoja. Natangaza mkae kwa amani. Lazima upate breakthrough kwa familia yako. Alipomaliza maombi akatoka, mtu wa kwanza kutana ni Esau aliyekuwa adui yake, ndugu yake wa karibu. Esau alipokuja number 1, hakumkumbusha mambo ya shida ambazo alikuwa nazo. Hakumkumbusha mambo ya vile alimnyang'anya baraka zake. Namba 1 aliangalia mali. Akamuuliza zile ng'ombe ni za nani? Akasema hizo ng'ombe nimekupea zawadi. Akauliza tena na hawa watoto wote wamekuja nao ni wa nani? Hii ni familia yangu. Baada ya kupata upenyezo kuna amani. Ambie mwenzako kuna amani. Akamuuliza tena mara ya tatu, na hawa ni nani? Hawa ni wafanyikazi wangu wote. Sasa Esau baada ya kwenda kuleta vita na kisirani na vitu zote ambazo alikuwa number 1, kukawa na reconciliation mahali pale. Akashinda madhabahu ya familia, kukawa na upatanisho mahali pale. Ndiye akamwambia sasa, ndugu yangu, si ukuje tuketi pamoja, tutangulie twende. Alafu tunapoenda na wewe, wacha wafanyikazi wakuje na ng'ombe watatupata nyuma. Jacob akasema hapana, siendi na wewe sasa, ambaye anaitwa Israeli. Siendi na wewe sasa kwa sababu niko na watoto wadogo wadogo hapa. Kuna ng'ombe zingine, kondoo zingine zimezalia kwa barabara. Wacha nikuje nazo polepole nikizilea. Nikuje nazo polepole nikiziangalia. Kwa njia nyingine Yakobo sasa amekuwa mzazi. Kwa njia nyingine sasa Yakobo anataka kuchunga vitu ambavyo Mungu ameweka kwa mkono yake. Akasema wacha nije polepole. Na hii ndio roho ambayo imetupiga kwa familia. Hatuna watu ambao wanaweza kuja polepole wachunge familia zao. Hakuna mtu anaweza lilia ndoa mpaka ipone. Hakuna mtu anaweza lilia jamii mpaka ikae vizuri. Leo nimekuja na watu wengi hata kwa kanisa hapa. Mungu akituinulia watu ambao wanaweza kuwa wazazi hapa, watuchungie hawa watoto wa kiroho, wachunge hawa manabii wachanga wanaokuja. Mungu anaweza tuinulia watu hapo, watuchungie hawa wachungaji wadogo wanakuja hawa. Watuambie hawa tunawachunga, tunawalea, ya kwamba tunaweza waonesha njia, tunaweza washauri. Sasa Esau alipokuja akataka kwenda na ndugu yake, ndugu yake akamwambia hapana, wacha nikuje nikichunga hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa njia nyingine sasa amekomaa, kwa njia nyingine sasa amekuwa mzazi, kwa njia nyingine amepata breakthrough ya familia yake. Breakthrough ya familia ikikuja sasa hakuna vita tena. Bwana asifiwe sana. Sasa ndiye akasimama mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akamgeuzia jina akasema unaitwa Israeli. Alipomwita Israeli ni kwa njia nyingine ni Mungu alimbariki. Akamwambia umepigana na wanadamu, umepigana na hata mimi Mungu, na sasa umeshinda vita vyako, pokea amani yako. Baada ya breakthrough ukipata amani inaachiliwa. Leo natangaza amani kwa anga yako, natangaza amani kwa watoto wako, amani kwa biashara yako. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema ya kwamba wakati mwingine ya kwamba you must pray your breakthrough. Na nataka kusema ya kwamba sometimes kuna good time and tough times. Wakati kuna good time na tough times, wewe angalia Mungu. Wakati mahali hapo Jacob alikuwa amefika, alikuwa kwa tough times. Licha ya kwamba alikuwa amepitia vitu vizuri vizuri. Good time alikuwa na mali, tough time kulikuwa na vita na watu wao. Sasa yeye alikaa hapo akabaki akasimama na wao. Hata kwa wokovu inataka kuambia, lazima ujue kama Mkristo, Mungu hajatuahidi tu baraka peke yake. Hata tunapookoka kuna seasons za mateso, kuna seasons za magonjwa, kuna seasons ambapo huwa tunapoteza watu tunaomboleza, kuna seasons ambazo zingine ni mbaya. Lakini kwa hizi vitu zote Mungu anabaki kuwa Mungu. Sasa huyu ametoka kwa season ambaye alitest season zote. Mali alikuwa alipata mali, amekuja na mali. Kwa njia nyingine ni good time yake. Lakini hapa mbele kulikuwa na tough time. Mungu akampatia breakthrough. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema hivi number one, nataka kusema hivi number one, lazima tupigane tushinde majitu ambazo zimesimama kwa anga yetu. Kwa huyu mtu wa Mungu Israeli sasa, jitu kubwa alikuwa limesimama kwao ni issue ya familia. Na leo hiyo ndio kitu ninaiaddress mahali hapa. Lazima tupate breakthrough kwa familia zetu.
Lazima upate breakthrough kwa hiyo ndoa. Kubadilisha mke, kubadilisha bwana, kubadilisha bibi, sio suluhisho. Ile roho ambayo ilikupiga kwa nyumba ya kwanza inaweza kupiga kwa nyumba ya pili. Ile roho ambayo ilikupiga kwa huduma ya kwanza inaweza kupiga kwa huduma ya pili. Ile roho ambayo ilifunga biashara yako inaweza pia funga biashara ambayo umefungua sasa. Ile roho ambayo ilifanya watoto wako hawakusoma inaweza rudi tena ikupige mara ya pili. Sasa lazima raundi hii hatutaachilia. Ambia mwenzako hatutaachilia. Kuna majitu lazima tuiangushe. Bwana asifiwe sana. Jitu la kwanza ambaye tutapigana nayo kufa na kupona ni hizi madhabahu ambazo watu tunapigana nazo usiku na mchana. Lazima uambie Mungu hii madhabahu nitaiangusha. Lazima tuambie Mungu hii roho itatoka kwetu. Lazima tuambie Mungu hii kitu nimekataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu sio vitu vya kuchezea. Madhabahu sio kitu ya kuiangalia na kufikiria ni mzaha. Kwa Biblia ukisoma kuna watu wakubwa waliangushwa. Kwa huduma hata leo hapa Moi's Bridge kuna watu wakubwa wameangushwa. Kwa utumishi wetu hapa tauni yetu kuna watu wakubwa wamerudishwa nyuma. Kwa sababu gani ya hizi madhabahu? Sasa leo familia mingi inateseka kwa sababu ya madhabahu. Madhabahu nataka kusema kwamba ni zile vitu ziko kwa familia huwa zinaturudisha nyuma. Kuna watu sisi hatukusoma, kuna watoto hawakusoma. Hii madhabahu imetutesa. Kuna wengine hatukupiganiwa na watu wetu nyumbani. Hatukupiganiwa. Kuna wengine hata saizi hatuna mashamba, hakuna mtu alitununulia shamba. Nataka kusema namna hii. Number one, Mungu akaambia mtu mmoja anaitwa Yeremia. Akasema nimekupatia uwezo na mamlaka ya kwamba utang'oa, utaangusha, utabomoa. Gideon alipoambiwa enda angusha madhabahu ya baba yako, number 1 aliambiwa toa dhabihu ya kwanza ya kuangusha. Number 2 akaambiwa toa dhabihu ya pili ya kujenga. Bwana asifiwe sana. Na hapa ndio shida kubwa imekuwa wakati tunapigana madhabahu. Watu wengi huwa wanatoa dhabihu ya kuangusha, lakini huwa hawatoi dhabihu ya kujenga. Tunapoongea kuhusu dhabihu ya kujenga, kuna dhabihu ya kuangusha na dhabihu ya kujenga. Huyu mtu Gideon akaambiwa chukua ng'ombe wawili enda na wao. Ya kwanza simamisha, uangushe vitu za baba yako, na ya pili ujenge. Sasa leo kuna watu wengi wanapopigana vita za kiroho hawajengi, wanaangusha na hawajengi. Leo nimekuja kutangaza mahali hapa, baada ya kuangusha tunajenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mama mmoja alikuja mahali hapa kwa kanisa, na hata sio peke yake, nimeona wengine wakikuja hapa. Akakuja akaniletea dhabihu sacrifice ya karibu 25,000. Akaniambia pastor, hii ni dhabihu nimeleta na ni 25,000. Na akaja pia na kondoo wawili. Akaniambia pastor, hii kondoo wa kwanza ni ya kuangusha na hii kondoo wa pili ni wa kujenga. Bwana asifiwe sana. Na ninashukuru baada ya kusimamisha hiyo dhabihu na kutoa hizo dhabihu, Bwana asifiwe sana. Haikuenda muda mrefu, alipewa shamba eka 10 free. Nakwambia shamba eka 10 free. Alijua siri ya kuangusha na kujenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo mahali hapa kuna watu wengi tumeangusha vitu, ndio ni ukweli, lakini hatujengi. Kujenga ni kusema ya kwamba nimesimamisha hii sasa isimamie ile kitu ambacho kilitoka. Wengine tutafanya maagano, tulizaliwa na watu hana mashamba. Baba yako hakupata shamba, mama yako hakupata shamba. Kuna watu tumekaa na wao hawana mali. Kuna watu tumekaa na wao waliteseka tu. Sasa unaambia Mungu, nimekuja kujitolea dhabihu ya kuangusha hiyo roho na nimekuja kujenga, na nafanya maagano naye kwa madhabahu ya kwamba Mungu nitapata shamba hata kama watu hawakuwa nayo. Mungu nitapata magari hata kama kwetu hakuwa na magari. Mungu watoto wangu watasoma hata kama kwetu hawakusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongelesha anga yako mahali hapa kwa madhabahu haya kwa jina la Yesu, ya kwamba kila dhabihu ambayo imesimama ama madhabahu imesimama kinyume na familia yako, tunatangaza ianguke. Hizo majitu umepigana nazo by force by fire, na iongelesha ianguke. Naangusha marosa rimazata, tunabomoa kwa jina la Yesu. Inua mkono yako, sema baba yangu, baba yangu, kila madhabahu ambayo iko hai na inanena kinyume na maisha yangu, by force by fire and by the blood of Jesus, na ikataa na ibomoa madhabahu baba, upande akina mama yangu, upande akina baba yangu, ninaiangusha na ikataa by force by fire. Catch fire in the name of Jesus. Lazima ivunjike. Number 2, lazima ujue roho ya kuangalia ni nini Mungu anakuongelesha. Sio ndoto zote hizi tunaona za watu wamekufa, sio zote ni roho ya mauti. Zote sio roho ya mauti. Sometimes unaweza ona mtu alikufa zamani, amekuja akaingia kwa nyumba yenu. Unaweza ona mtu alikufa zamani, amekutokea akitembea akikufuata. Anaweza kuwa mtu wa familia na unaona ni mtu ambaye unamjua. Sio yote inasimamiaga roho ya kifo. Nimekuja kusema sometimes hiyo roho huwa inakuja kukuambia kwamba kuna madhabahu ambayo yako hai kwenyu hayajakufa. Kuna vitu ambavyo viko connected na familia yenu na ziko hai zinakutesa. Kuna wakati fulani tulikuwa tukiomba hapa na hata hiyo familia iko leo kwa kanisa. Nikaambia muangalie ndoto zenye mnaota sana. Alafu uangalie tulikuwa tukiomba tukivunja madhabahu na wao. Sasa baadaye akatoka akaenda nyumbani. Hiyo siku akaota wakichimba nyumba yao, nyumba mahali kwao kwa shamba. Wakachimba chini, wakachimba kwa nyumba foundation, wakachimba, wakachimba. Alafu kuna mtu alikuwa amekufa zamani kitambo sana amekufa. Sasa akaona huyo sura huyo mtu.
Kutokea hapa kwa kiuno kurudi chini yote imeoza, na hapa juu iko hai. Na ni nyumba alikuwa anachimba, akamwangalia hivi. Nikamwambia hiyo madhabahu iko hai, haijaenda. Sasa sio ndoto zote za kifo tutakemea kifo. Sio ndoto zote tutasema by force by fire, you messenger of death, go in the name of Jesus. Ingine ni Mungu anakuongelesha ya kwamba kuna madhabahu ambayo iko hai nyumbani kwenyu. Kuna vitu ambavyo viko hai havijakufa. Kuna vitu ambavyo bado vinawafuata tu. Kuna vitu ambavyo bado vinaongea tu kwa familia yenu. Bado vinaongea. Na mara nyingi hata mimi nimekutana na hizo ndoto. Ninapoombea vitu kwa kanisa, ninaomba, ninaonyeshwa vitu fulani. Sometimes naweza onyeshwa watu waliokufa zamani, naamka ninaomba. Ndio, kwa upande mmoja pia inaweza kuwa ni roho ya mauti, tunaikemea na tunaikataa, lakini najua kuna vitu ambavyo viko hai. Sasa wewe angalia ni vitu gani zinawafuata. Angalia ni ndoto gani ambazo Mungu anakuonesha. Wengine mnaweza oneshwa zile manyumba mlikuwa mnaishi nyumbani kabla mjajenga hii ya sasa. Wakati tulitokea, hata mimi kwetu nyumbani tuliishi kwa nyumba ya udongo. Tulikaa kwa nyumba ya udongo semi permanent. Ilikuwa kule sokoni, ikapigwa plaster nje na ndani. Na kuna wakati nilikuwa ninaomba, nikajiona niko na mtumishi mmoja mkubwa sana Kenya. Tunatembea na yeye. Alafu nikampeleka kwa hiyo nyumba tukitembea na yeye. Nikajipata tumerudi nyumbani kwetu mahali tulikuwa tunaishi zamani kabla hatujahamia mahali tuko. Alafu hiyo nyumba ilikuwa ni ya udongo vile ilikuwa, na vile tulikuwa tunaweka white wash nje na ndani tumeweka tu vitambaa kwa ukuta. Nikaona tunataka kuingia pale ndani. Nikarudi nikashtuka nikaamka nikiwa na mtumishi mkubwa sana Kenya. Bwana asifiwe sana. Ndio nikaamuka, nikajua Mungu ananizungumzia. Foundation yako iko connected na vitu za kwenu. Licha kwamba ndio unatembea na watu wakubwa, lakini angalia msingi ya kwenyu. Angalia madhabahu za kwenyu. Angalia mahali ulitokea. Sasa ikabidi niamke nianze kubomoa. Nikaambia Baba, hii misingi ya kwetu naikataa. Nimeona nyota yangu ya kwamba Mungu unaenda kuniinua Kenya. Nimeona nimetembea na mhubiri mkubwa Kenya. Nimeona nikizunguka na wao, lakini kuna madhabahu ya kwetu inatufuata. Kuna vitu za familia zinatufuata. Na hii ndio majitu tunaiaddress siku ya leo. Sasa wewe acha kupuuza ndoto. Huwa ninaambia watu kuna siku za ofisi. Kuja kwa ofisi. Kuna ndoto umeona, kuja nikutafsirie. Sio watu wote wanaweza tafsiri ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wote huwa wanatafsiri. Na wewe unaangalia hapo unapuuza tu, alafu vitu vinatendeka unasema na Mungu alikuwa amenionyesha. Ni ukweli ulioneshwa, lakini ulikosa information ya kupigana na hizo vitu. Na leo kama nabii kwa madhabahu haya, kila madhabahu ambayo iko hai kwa familia yenu na inanena kinyume na maisha yako, ninaizima mfululizo. Natangaza izime kwa jina la Yesu. Tunazima roho za umaskini, tunazima madhabahu ya rimazata prazauta, my God. Tunabomoa hiyo madhabahu, maroho za umasikini tunabomoa kwa jina la Yesu. Maroho za mateso tunaikataa kwa jina la Yesu. Tunavunja hiyo madhabahu. Mahali waliinua madhabahu za uchawi tunaibomoa, tunaikataa. Hey my God, hey kalaba zoto prazuka maganda. Naitisha moto kwa anga yako. Sema baba yangu, baba yangu, kila madhabahu ambayo iko hai na inanena kinyume na maisha yangu, upande akina baba yangu, upande akina mama yangu, upande akina mume wangu, upande akina mke wangu, die in the name of Jesus, die in the name of Jesus. Catch fire, chomeka kwa jina la Yesu. Tunaizima kwa jina la Yesu. Lazima ichomeke kwa jina la Yesu. Imetutesa. Ndio unaona watumishi wakubwa tunainuka kidogo kwisha. Kuna wakati nilikuwa nikiomba hapa, nimekaa kwa ofisi, alafu ka usingizi kakanishika kidogo tu, alafu nikasinzia hapo, nikakaa nikasinzia. Nikaona mama yangu mzazi amekuja akaingia kwa kanisa hapa. Kuingia nilimwona akiongelea kwa hiyo dirisha hapo. Alafu ananiuliza, "Wewe Solomon, unataka kwenda wapi wewe? Nani kwenyu amefika mahali ulifika? Unataka kusema utapenyeza Kenya mzima? Unataka kusema utafanya huduma?" Ananiuliza maswali hapo. Alafu nikashtuka nikaamka. Kwetu hakuna mtu alifanya huduma ya kiroho yenye ninafanya. Baba yangu alikuwa watu wa dini, walijenga madini. Mwenye aliitwa jina yangu Solomon alikufa mhubiri akiteseka. YIC. Alikufa akiteseka mateso tu. Hawakufukuza. In fact walifanya huduma na wanavuta tumbako, hata mwenye aliwachia kanisa. Kuna miaka kadhaa nilienda huko. Nikakupitana naye nikapata bado anang'ang'ana na roho ya wanawake huko, anang'ang'ana huko hivi. Na roho za wanawake huko tu usherati mavitu zingine huko. Naye ndio mzee wa kanisa huko. Nikamwona ndio huyu. Alafu nikakutana na akaniambia achana na huyu. Kabisa kabisa mwenye anachunga. Yaani mateso. Sasa roho ikaniuliza hiyo swali. Alafu baada ya kushtuka kuamka, nikafikiria mama yangu yuko hapa ndani, nikachungulia mama amekuja kunitafuta. Then apostle akanipigia simu immediate. Kaniambia Solomon wewe, nimekuwa nikikuombea. Nikaona kitovu chako kimefunganishwa na nyumbani kwenyu. Kitovu kimefunganishwa na kwenyu. Sasa bomoa hiyo maroho. Mimi sikuipatia siku mbili tatu. Immediately nilianza fasting saa hizo. Nikaingia kwa fasting ya siku 3. Nikatoka hapa nikaenda kwa mlima. Nikajua hii kitu ni serious. Sasa nyinyi mnazungumziwa na Mungu. Mnatokewa na Mungu hii mambo ya familia. Mnatokewa na Mungu kwa hii mambo za madhabahu, na bado unapuuza tu. Unaangalia unaona hii kitu unafikia ni mchezo. Ni wangapi hata leo hawezi shika pesa kwa mfukono?
Hawezi shika pesa, ati washikagi pesa ziko tu, lakini haiwezi ruhusu ikae kwa bank, sababu hata kwenyu vitu zilitendeka ovyo ovyo tu. Leo ni wangapi hapa tulikuwa hapa juzi usiku, wale walikuwa hapa usiku. Tukiongea hiyo nitaiongea baadaye, lakini mambo ya laana, tulilaaniwa na watu, tukafungwa na watu, wakatufunga wakamaliza maisha yetu. Kuna siku tulifanya hapa maombi hapa, Roho Bwana akaambia Solomon, sikiliza hawa watu wanasema nini. Nikamwambia nyinyi ongeeni, anzeni kuongea. Watu waliongea hapa mpaka nikajihurumia. Unasikia kwamba oh, nyumbani kwetu mama yangu alitolewa mahari na wanaume saba. Wanaume saba wanatolea mama moja mahari na hakuoleka na hao wote. Mwingine akaniambia oh, sijui kwetu kumekuwa na mambo ya kifo. Kifo iliua, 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 iliua. Magonjwa hivi. Mwingine akaniambia kwetu watu wapitaki miaka 43. Ukifika 43 years watu wanakufa wanaenda. Ni vitu gani hizi ziko pale na umeangalia? Wengine ni ugonjwa fulani fulani imekaa kwa familia na umeangalia tu. Leo tumekuja na dawa yake, by force by fire. Tunavunja hizo pattern. Tunavunja hiyo madhabahu. Mahali watu walikufa mapema, by force by fire. Natangaza uhai. Tunavunja hiyo pattern. Ile magonjwa iliua baba yako, ikaua mama yako, ikaua watoto wenyu. Nasema sio sehemu yako. Tunainyamazisha kwa jina la Yesu. Tunanyamazisha diabetes, high blood pressure, tunanyamazisha cancer, tunanyamazisha arthritis, tunanyamazisha magonjwa ya moyo, tunanyamazisha uvimbe na magonjwa za kiuchawi na kiuganga. Catch fire in the name of Jesus. Sio sehemu yako. Waliokufa ajali tunaikataa by force by fire. Tunatangaza moto, tunavunja hiyo madhabahu, tunatangaza ivunjike, chomeka kwa jina la Yesu. Lazima ituachilie kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Bwana, tunaweza kuwa tunahangaika na huduma na wale walitutangulia hawakupigana vita mzuri. Ningepata babu yangu alipigana akajazwa roho akatoa mapepo. Leo ningekuwa nakula nyama hapa nikifukuza mapepo. Asubuhi baada ya kuletewa maji kavu hapa ni nyama naletewa na supu. Ninakunywa na nikisimama hapa nafukuza mapepo. Lakini hawakupigana. Angalia huduma wale ambaye baba zao walipigana. Wakafukuzwa mashetani, watoto wao hawang'ang'ani. Sababu kuna watu waliwapigania. Bwana asifiwe sana. Jitu la pili lazima tuishinde. Ambia mwenzako jitu la pili lazima tuishinde. We must break curses. Tumelaaniwa na watu wametulaani. Unaweza kuwa baba yako aliongea kinyume, mama yako aliongea kinyume. Niliwaambia hapa asubuhi ya kwamba kuna watu wametoa sadaka kufanya laana kwa kanisa. Na leo natangaza hiyo sadaka inene kinyume na wao. Kuna watu wanaweza kuja walikunenea maneno. Kwa kuwa tukifanya ibada hapa Friday, watu wakaanza kuongea hapa. Mama mmoja akatuambia hapa ya kwamba shosho yake alitoa nguo. Alikuwa amechemsha maharagwe githeri. Akatoa nguo, akachukua nyungu akamwaga, puf. Akasema na hawa watoto watawanyike wote. Puf. Akatangaza laana. Mimi nawaambia real testimony na ukweli. Sasa wewe unafikiria ni watu ngapi walitoa vitu wakatupa kwenyu? Wengine walikuja wakasema hamtaoleka, umeoa hapa hutaoleka, wakakulaani. Wengine wasema acha tuone mahali unaenda. Kuna kitu kinaitwa Balaamic curse. Ambia mwenzako Balaamic curse. Wengine tulilaaniwa na makuhani. Balaam aliitwa na Baraka aende alaani watu wa Mungu. Na hiyo ndio roho inafanya kazi kwa mji wetu na hata Kenya mahali hapa. Kuna watu kazi yao ni kulaani watu tu, ni kulaani watumishi wa Mungu, ni kulaani watoto ambao wanainuliwa. Nimekuja kusema kama nabii, hiyo uchawi, hakuna uchawi juu ya Israeli, hakuna uchawi juu ya kanisa, hakuna laana juu yako. Mahali popote walitangaza laana kwa anga yako, na ivunja by force by fire. Hata kama walikufa wakaenda, kama kuhani natangaza hiyo laana ivunjike. Tunavunja maneno yote ya uchawi, tunavunja laana yote kwa anga yako. Natangaza uachiliwe, natangaza ufunguliwe, funguliwe kwa jina la Yesu. Haya maneno tumeyafuta na tumeyakataa kwa jina la Yesu.